المرسلين. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن الله تعالى leo tutaendelea na darasa yetu ya al-aqida tukiwa tumemaliza sehemu muhimu kwenye kitabu hiki Al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah Ta'ala wa asma'ihi al-husna cha al-Sheikh al-Alim al-Allama al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, akielezea kawaidi na misingi madhubuti katika mlango huu wa itikadi, hasa katika kuibainisha i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa iliyojengwa juu ya misingi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fahamu ya as-salafi as-salih ambao ni masahaba na tabi'in na maimamu waliokuja baada yao. Sasa kwa kuwa itikadi hii inapigwa vita sana na watu wake, kadhalika kupigwa vita na huandamwa kwa maneno ya kebehi tangu hapo zamani, wakipewa majina mbalimbali mabaya, majina ya kuudhi, kwa lengo la kuwakimbiza watu wasiifuate itikadi hii. Bali wapinzani wa itikadi hii wakajaribu kuleta maneno yenye utata, wakidhania kuwa ni hujja dhidi ya ahli sunna ili wawatoe katika misingi waliosimamia. Wakazitaja baadhi ya athar au baadhi ya ahadith au baadhi ya aya, baadhi ya akwali za wanawachuoni ambazo wao wanaona kama zina ishara au zina mwelekeo wa kuiporomosha misingi walioweka wanawazuoni. Sasa kwa mtu ambaye hajaielewa misingi hii vizuri na wala hajabobea kiasi kikubwa katika mambo ya ilmu, hajafahamu hadaa na khiana walionayo watu wa batil, anaweza kutetereka kidogo akapata wasiwasi katika jambo la itikadi kwa sababu ya yale maneno yenye utata anayoletewa. Sasa shekhe ametuwekea mlango maalum wa baadhi ya maneno ya utata ambayo mahasimu wa ahli sunnati wal jamaa wanayaleta, lakini kwa lengo la kutaka kuambia hiyo misingi ambayo nyinyi mmesimamia ya kwamba mnashikamana na dhahiri za nusus za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hakika yake bila kufanya ta'wili wala kadha wala tahrif. Mbona kuna hili? Wanakutajia baadhi ya maneno. Sasa hapa mtachukuaje? Ishikamana na dhahiri yake itakuwaje? Mbona Imam Ahmad amefanya ta'wil? Kuna maneno kama haya. Mbona aya fulani na aya fulani tafsiri vipi? Na mara nyingine wakataja baadhi ya vitu ambavyo Wala havihusiani kabisa, ni kubadilisha maneno tu, bali mara nyingine wakawazulia wanawazuoni na wala hawaoni haya. Na ukimweleza kwamba hapo umezua na ukamthibitishia kwamba umezua uongo, abaki acheka cheka tu, amekaa kimya, wala hasalim katika jambo kwamba kweli nimezua, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Yeye siku nyingine akipata nafasi atasema lile lile. Hivi ndivyo ilivyo kwa ahlul batil. Lakini sasa sisi tutabidi tusome misingi na tusome baadhi ya shubuhat na tuzijibu kama alivyofanya Sheikh hapa. Sasa miongoni mwa mambo ambayo wanawapakazia, kusema kuwapakazia kwa maana wanaeneza uongo dhidi ya ahli sunna wal jamaa tangu hapo zamani. Hawa watu wa batili katika uongo wanaoeneza ni kuwabambika jina linaloitwa al-mujassima. Wanaita ahli sunna wal jamaa kwa jina la al-mujassima. Mujassima wapo, walikuwepo tangu hapo zamani, walikuwepo. Kuna watu wakiitwa al-mujassima na sio ahli sunna wal jamaa, lakini wakalichukua jina lile wakawapa ahli sunna. Maksudi mujassima ni kina nani? Ni watu ambao wanaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mwili. Kina Hishamu al-Jawaliqi ar-Rafidhi, jishia kubwa hilo. Hata Al-Kulaini ametaja baadhi ya riwaya zake katika kitabu chake Al-Kafi, yani Al-Usul min Al-Kafi, ametaja riwaya zake za kuonyesha kwamba wakisema wazi kabisa kwamba inna Allaha jismun la kal ajsam, Allah ni mwili, ana kiwiliwili. Ta'ala Allahu amma yaqulu haula'i adh-dhalimun 'uluwan kabira. Wamempa Allah mwili Al-Hishaman, na watu waliokwenda katika maslaki yao mpaka waliposhikamana baadhi yao kwa karne kadhaa au miaka kadhaa baadaye, waliposhikamana na madhhabi ya Mu'tazila, wengi wao wakaachana na madhhabi ya Al-Mujassima. Lakini wapo watu wenye itikadi hizo, na hii ni katika mambo haya, katika mambo mabaya kabisa, jambo ovu kabisa lisilofaa. Sasa wakayachukua haya mabaya haya wakawapa ahli sunna. Ndio pale utasikia moja kwa moja wanamtaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba huyu ni mujassim, Ibn Taymiyyah al-Mujassim. Na baadhi ya maeneo wanaandika vitabu wakinukuu maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa khiana, kuonyesha kwamba Ibn Taymiyyah na yeye anazungumzia suala kuwa Allah ni jism. Siku moja kuna bwana mmoja alinipigia simu akaniambia, mimi nataka itikadi ya salaf, lakini kuna kitabu cha nitatiza sana. Ukinijibu maneno yaliyo kwenye kitabu hicho, basi itakuwa sina kipingamizi cha kufuata itikadi ya salaf. Wakati huo tushamalizana na yeye katika masala ya uluullah, kumthibitishia sifa ya uluullah ta'ala kwa mujibu wa nusus za Qur'an na Sunna na akwali za wanawachuoni. Akasema hii mimi sina shaka nayo. Sasa kakaa alikokaa akasema na kitabu mimi nadhani chaitwa al-Maqalatu Saniya. Kwa mimi nitakuja nielekeze, ukijibu hizi hoja zilizomo humu mimi nitakuwa sina pingamizi na itikadi ya salaf. Akaja na hicho kitabu. Kwenye kile kitabu wale waandishi, yule mwandishi ananukuu kabisa kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema hivi, anathibitisha kwamba Allah ana mwili.
Yani afanya tashbihi na tajsim. Sasa alipoanza kusoma ngambia maneno ni uongo. Na uzuri alhamdulillah umekuja kwenye maktaba hapa, vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah vipo. Si ametaja marejeo hapa kwamba angalia juzuu ngapi, haya twende sasa moja baada ya moja. Akataja ibara akaisoma, nikamwambia huu ni uongo, tufungue kitabu. Maneno haya akayazungumza katika Bayanu Talbisi al-Jahmiyya. Haya twende sasa katika juzuu hii aliyotaja na ukurasa. Soma. Ukisoma mwenyewe asoma kwa sababu anajua kusoma. Asoma, kumbe uongo bwana. Naambia uongo. Uongo vipi? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah awanukuu falasifa kwamba mafalsafi watu wa batili wasema hivi hivi hivi, anukuu maneno yao. Kweli maneno kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah kisi yake yeye anawanukuu watu wa batili kwamba wasema hivi hivi, hoja yake itakuja mbele, lakini yeye ayafanya kwamba ni maneno ya Ibn Taymiyyah yeye mwenyewe rahimahullah. Na Ibn Taymiyyah hawezi kusema maneno hayo, hii ni kadhib alayhi. No, hii moja sasa itakuwaje? Na hata nyingine, lakini uone kwamba watu ni qaumun buht, watu warongo, hawawezi kuthibitisha jambo kama hilo kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ni mujassim, hawezi kuthibitisha. Lakini kumtukana tu kwamba ni mujassim utaweza, kwa sababu wana uhuru wa kusema la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Kwa hiyo hii ni kazi yao, watafanya wanavyotaka. Na mpaka leo utakuta mashekhe zao wanazungumza maneno hayo, na utakuta wengine wasimama wakwambia kuna bidhaa ya mujassima. Usije ukaona kwamba wanaokusudia mujassima kina Hisham, wanaokusudia kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na maimamu wakubwa waliokwenda, ambao Ibn Taymiyyah amekwenda katika maslaki yao na wale waliopita katika mwenendo wake, na hawana ithbati yoyote ya kiilmu juu ya jambo hilo. Wanasema waliomezeshwa na mashehe zao au na maadui wa ahli sunnah wal jamaa, lakini ithbati kwambia lete hana. Na hoja atakazozileta ni hoja za falasifa na ahlul kalam ambao la yutamanuna fi dini Allah azza wa jalla, hawezi kuaminiwa katika jambo la dini. Sisi tuchukue dini yetu tuwe kwenye mikono ya falasifa, kaif, vipi itakuwa jambo hili? Kwa jambo lile ikawa hoja ya kwanza. Ya pili yafanana na hivyo hivyo, ni kama Majmuu al-Fatawa. Soma Sheikhul Islam azungumza kitu kingine, yeye amenukuu kitu kingine. Sasa mimi nilikuwa na hoja zangu nyingi, lakini hizi zimetosha. Jamaa waongo hao. Sasa atajua yeye mwenyewe kwamba sasa amekubali kwa 100% itikadi ya salaf au kukubali, lakini ile kile kitabu kilipoandikwa ni shubuhati tupu, na ukiangalia utaona Majmuu al-Fatawa, Bayan Talbis al-Jahmiyya, Al-Wasiti, vitabu avinukuu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na maneno ya kutajia, lakini anafanya urongo, wanazua uongo wazulia maimamu. Hizi ni katika tabia zao. Hata siku za nyuma niliandika kitabu, ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi, na 8 au 7, kitu kama hicho, hoja zenye nguvu katika kuthibitisha kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho. Nikimjibu mwibadhi mmoja akiitwa Juma Mazrui kwenye kitabu chake, pia kita hoja zenye nguvu, lakini katika kukanusha yeye anakanusha kuonekana Allah kwa macho. Nilipomjibu yeye akajibu kwa volume makubwa hivi, akataja mambo mengi mule ndani, lakini mambo ya kiitikadi. Miongoni mwa mambo aliyoyataja akasema kwamba hawa mawahabi itikadi zao kadha wa kadha, akataja mambo ya tajsim, masala tashbihi, akayataja, akawasema vibaya wanawachuoni, na hawa bwana kwa wao hajasalimika mwana wa chuoni yoyote, kile mwana wa chuoni wao kwao watamsema vibaya, washamsema vibaya Sha'rawi, wamsema vibaya Al-Qaradawi na kadha, lakini wanamsifu Ibn Battah Al-Ukbari, akamwelezea.
Na huyu Ibn Battah sasa angalia, anakuja sasa anazua uongo sasa. Na mimi nilimjibu kwenye kitabu Wailul Likulli Afakin Athim, katika uongo aliotaja kwamba huyu Ibn Battah ametaja hadithi katika kitabu chake. Hadithi hii yaonyesha ya kwamba siku ambayo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kwenye miqati kwenda kuzungumza na Mola wake, alimkuta Allah jalla wa ala kapanda iko juu ya mti, kavaa suti na viatu vyenye manyoya. Asema hivyo hivyo, si wa kumzulia. Anasema wakati watu kama kina Ibn Battah al-Ukbari na walio mfano wake wanawaita kuwa ndio ahlu sunna au maimamu ahlu sunna au salafu salih, lakini je, nini itikadi ya Ibn Battah? Ibn Battah huyu ndiye aliyesema Nabii Musa alimkuta mtu juu ya mti kavaa vazi la sufi na viatu, akasema naye, yani yule mtu akasema na Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa akasema, ni Mwibrania gani huyu anayesema na mimi? Yule mtu akajibu, mimi ni Mungu. Akaendelea akasema, yani Nabii Musa kamkuta Mwenyezi Mungu juu ya mti kati ya suti na viatu. Jamani, katika hivyo huyo aliyesema haya bado ataendelea kuwa Muislamu licha ya kuwa ni ahli sunna. Basi mwenye kusema maneno hayo kwa mawahabi si mtu wa bid'a, bali ndio ahli sunna na ni imamu miongoni mwa maimamu adhimu wa Kiislamu. Mwisho wa kumnukuu uongo wake. Mnaelewa? Sasa maneno ameandika tena kwa Kiswahili, ameeleza kwa watu, wengine kwenye mitandao, katoa vitabu kwamba Imamu Ibn Battah ana kitabu chaitwa Al-Ibana an Usuli Diyana, kitabu cha Ahlus Sunnah wal Jamaa. Amemzulia hapo uongo wazi kabisa kwamba eti Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kwenye miqati alikutana na mtu yuko juu ya mti mwenyewe amekaa kule, kavaa vazi lake la sufi na viatu. Alipokuwa akimsemesha hakujua kutofautisha baina ya Mungu nani na mwanadamu nani. Aulize, ni Mwebrania gani huyu ananisemesha aliyo juu ya mti? Anasema mimi Mungu. Alafu asema, afafanue kwamba Nabii Musa amemkuta Mungu yuko juu ya mti kati ya suti na viatu. Amzulia al-Imamu Ibn Battah rahimahullahu ta'ala. Mimi nikayanukuu maneno ya Ibn Battah. Ibn Battah katika kitabu chake Al-Ibana ametaja maneno yako wazi, anasema kallama Allahu Musa yawma kallamahu alayhi jubbatu sufin wa kisa'u sufin wa burnus sufin sawa wa na'lani min jiddi himarin ghairi dhakiyin faqal man dha al-ibrani alladhi yukallimuni min ash-shajara qala ana Allah. Allah Ta'ala alimsemesha Musa alayhi salam siku aliyomsemesha na hali ya kuliko juu yake Nabii Musa alayhi salam juba la sufi, shuka ya sufi, kofia ya sufi na viatu vilivyotokana na ngozi ya punda ambayo haikutoharishwa. Akasema Musa alayhi salam, ni Mwibrania gani huyu ananisemesha kutoka kwenye mti? Akasema mimi ni Allah. Sawa. Na Imamu Tirmidhi ameitaja hadithi hii kwa tamko hili, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان على موسى يوم كلمه ربه كساء صوف وجبة صوف ساوى Mpaka mwisho wa maelezo. Anasema imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lilikuwa juu ya Musa alayhi salam siku aliyosemeshwa na Mola wake, alikuwa amevaa vazi la sufi, juba la sufi, sawa, na kofia ya sufi na suruali ya sufi, na viatu vyake ni vya ngozi ya punda mfu. Wana alahu min jiddi himarin mayyit. Hivyo hivyo Imam al-Bazzar nikazitaja baadhi ya riwaya zilizokuja hapo. Sasa katika Al-Ibana kwenye juzuu ya 6 ukurasa wa 307 hadithi nambari 2435, na hadithi imepokea Imam Tirmidhi katika Al-Jami hadithi nambari 1838, kaitaja hadithi hiyo. Utakuta maneno yale yale, lakini riwaya ya Tirmidhi pia ina ufafanuzi zaidi. Naam. Kwa hiyo katika riwaya zote hizi ambazo tumezitaja hakuna mahali hapo kwenye maneno hayo ya kikafiri ambayo huyu bwana ameyataja kwamba Imamu Ibn Battah amesema kwamba Nabiullahi Musa alayhi salam siku alikwenda kwenye mikati kwa ajili ya kuzungumza na Mola wake alimkuta Allah yuko juu ya mti. Hakuna maneno haya, si katika vitabu vya Ibn Battah wala katika vitabu vya wanaochuoni wengine kina Tirmidhi, kina Al-Bazzari na wengineo. Hakuna hata mmoja aliyesema maneno haya. Sasa swali, yeye kayatoa wapi? Yani waandika kitabu, mavolumu ya vitabu, ujibu hoja fulani za watu fulani, lakini kwa uongo. Maana yake nini? Sasa maneno haya ukitakiwa siku ya kiyama uyalete, umeyatoa wapi? Mambo hayajakwisha. Ibn Battah ashafariki na imamu katika aima wa Ahli-Sunna, na umeandika maneno yako, umeeneza kwa watu, na umemzulia uongo, na umebainishiwa wazi kwamba hapa umezua uongo wa wazi kabisa, na si hapa tu, sehemu nyingi tu tumezitaja kwamba hapa umezua uongo, hapa umezua uongo, lakini moja ni hili, wawazulia watu uongo. Na suala kwamba Allah amevaa suti liko wapi? Wala Nabii Musa pia haikutajwa, wacha kuwa Allah akavaa suti. Hata huyo Nabii Musa ambaye amekutwa amevaa kisaa ya sufi na shuka ya sufi, haijasema kwamba kavaa suti, lakini kaleta neno suti pale kwamba Nabii Musa kavaa suti. Na mwingine atakuja ataongeza na tai, siku nyingine atakuja mwingine na heti, ili mradi tu kuonyesha kwamba hawa ahlus sunna ni kama mavichaa vichaa hivi machizi, wajisemea tu katika mambo ya dini. Sasa uongo utabaki kuwa ni uongo. Ndio maana hiki kitabu tukakiita wailul likulli afakin athim, ole wake kila mzushi mwenye madhambi, ole wake kila mzushi mwenye madhambi. Kwa nini nasema hivi? Inazungumza ya kwamba ahlul bid'i wal ahwa ala ikhtilafi masharibihim, pamoja na tofauti ya mielekeo yao na vyanzo vyao vya kuchukua maneno, lakini wameafikiana juu ya kuwapiga vita ahlus sunnah wal jamaa na kuwapakazia uongo kwa majina mabaya mabaya, ili waiwache ile itikadi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, itikadi ya masahaba, itikadi ya tabi'in, atba'u tabi'in, itikadi ya salaf salih. Miongoni mwa majina mabaya waliowapa wanawaita al-mujassima, watu ambao wanampa Allah kiwiliwili. Kwa nini? Kwa sababu wanathibitisha sifa zake subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja kwenye Qur'ani na As-Sunna, na wao wanaona kwamba hilo haliwezekani isipokuwa kwenye mwili. Kuwa Allah ni Samia, itakuwaje Samia? Itakuwaje ni mwenye kusikia? Atakuwa na masikio kama yangu? Ndio akili zao zinavyowatuma. Kwa hiyo wakazipinga sifa za Allah na wakamuita mwenye kuzithibitisha sifa hizo kuwa ni mujassim. Sasa wana shubuhati nyingi wanazozitaja, lakini wewe talibul ilmi as-sunni, dhibiti qawaid ambazo tumezisoma kwenye kitabu hiki Al-Qawaid Al-Muthla. Dhibiti qawaidi hizo, na kadhalika jua shubhati zao na majibu yake sahihi, kwamba hapa katika hoja zao wanasema hivi, na kadhalika soma yaliyoandikwa na wanawazuoni. Kwa hiyo kitabu hiki ni kama msingi wa kuandaa wewe uweze kuendelea zaidi katika kusoma maneno ya wanawazuoni. Na sisi walillahi alhamdu, ahlus sunnah wal jamaa, tuna hazina kubwa isiyomithilika, kwa sababu tunayo maneno, ukiacha alkitabu wa as-sunna, maneno ya as-salaf yamehifadhiwa vizuri kabisa, na wanawazuoni na maimamu wa madhahib wameandika vitabu, wamezibainisha itikadi na wakanukuu maneno. Kwa mfano kitabu au vitabu kama vikina al-Imamu Abu Uthman as-Sabuni, kabla yake kina Haiya ibn Abi Daud, kabla yake al-Imamu at-Tirmidhi katika jamii yake kuna maneno mingi na sehemu nyingi ameandika maneno kuthibitisha aqida salaf. Al-Imamu al-Muzani, al-Imamu at-Tabari, wote wana vitabu. Sarih as-Sunna Imamu at-Tabari. Al-Imamu al-Lalakai amefanya kazi kubwa katika kuanakili madhhabi ya salaf kwenye kitabu chake Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna. Akwali za salaf zimejaa katika masaili ya i'tiqad kwenye milango mbalimbali. Kwa hiyo tuna hazina kubwa kabisa, na maimamu waliokuja baadaye wakazikusanya akwali hizo, kina Qiwamu Sunna kwenye kitabu chake Al-Hujja fi Bayani al-Mahajja. Lakini pia katika waliofanya walioweka misingi madhubuti, na ndio maana akawa ana maadui wengi, ni al-Imam al-Jihbidhi, Sheikh al-Islam bila munaza, Taqiyuddin Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd al-Salam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Huyu bwana hafurahishi kabisa mbele ya ahlul ahwa'i wal bid'ah, wa huwa bashar, lakini alikuwa ni muwaffaq, waffaqahu Allah ta'ala. Allah amemwafikisha katika ilmu yake, amewasoma watu wapinzani wa madhhabi as-salaf, madhhabi ahli sunnah wal jamaa, akawajua, akajua maneno yao kuanzia falasifa na wengineo, Jahmiya, Mu'tazila, Ash'ira, Maturidiyya na wengineo, Qadariyya na wengineo, Rafidha, Sufia, na kila watu wamewapa kisti yao na nasibu yao kwa kiwango ambacho hakina mfano. Akaandika katika vitabu vyake vingi kubainisha aqida salaf kwa misingi na kwa hujja na barahin. Akaleta mijadala na maneno ya kisawasawa kwa hujja. Mahasimu wakawa hawana cha kusema zaidi ya kumfanyia uadui. Wewe ukitaka kujua kwamba mahasimu walikuwa hawamwezi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, si kwa sababu ajisemea ovyo, kwa sababu ya hujja alizokuwa nazo. Soma kitabu Ad-Duraru Al-Kamina, Ad-Duraru Al-Kamina katika tarjama ya Ahmad bin Abd al-Halim. Ad-Duraru Al-Kamina ni kitabu cha al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Sasa mtu unaingia naye unajadiliana naye katika masala ya ilmu, lete hoja na mimi lete hoja, wambwaga kwa sababu na mamlaka, wamfunga huyu bwana afungwe huyu, kwa nini katushinda? Basi kafungwa jela mara nyingi tu kwa sababu kawabwaga, hawana hoja. Sasa huo ndio uadilifu. Na watu wake wa karibu pia wafungwa jela kwa sababu tu wana hujja juu ya yale ambayo wameyasimamia. Sasa kwenye Ad-Durarul Kamina ukiisoma tarjama ya Ahmad ibn Abdul Halim, kwenye Ahmad tarjama hiyo kwenye Ahmad ibn Abdul Halim tarjama yake sasa maelezo, utamuona Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anavyomuelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mihan alizokutana nazo, mitihani aliyokutana nayo kutoka watu waovu, watu wabaya, Maadui wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo bwana huyu amefanya kazi kubwa na ameandika sana, na kuna baadhi ya viongozi katika miji mpaka ukapiga marufuku kwamba vitabu vyake huyu bwana ni marufuku, visiwepo, visisomeshwe, kikamatwa kitabu chachukuliwa, tiwa moto. Wakapatikana watu katika wanawazuoni wakaviandika vitabu vyake kwa siri. Mtu andika kitabu chake labda kina mijeledi 7 8, mwanzo kaandika maneno yake na mwisho kaandika maneno yake, katikati ya maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ili yabakie. Taandika basi kitabu kimebaki, na mpaka leo maneno yamebakia na vitabu vimebakia, vimekuwa ni hazina kubwa sana. Lakini sasa hapa nataka kusema kitu, ndio maana nimetanguliza maneno haya. Yalipigwa vita maneno haya ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na vitabu vyake ili vipotee, hoja zisiwepo, zile hoja zinazowabana zisiwepo, lakini Allah akavihifadhi tangu wakati huo mpaka leo. Miaka 800 imepita takriban, au 700 takriban, vitabu vipo na vimeingia katika mikono ya watu, sawa. Lakini shida wasomaji wa kuvisoma hivi vitabu. Ndani kuna maarifa mengi sana, kuna elimu nyingi sana, kuna akili kubwa sana, kuna huda, kuna nur, lakini wasomaji ndio shida kubwa kabisa. Wasomaji wa kuvisoma vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa kutaka kuvuna maarifa ni wachache sana. Wakati huo wanawazuoni wanaeleza kwamba wanawazuoni wakubwa kina Al-Hafidh Ibn Hajar na wengineo, au wanafunzi wake kina Al-Hafidh Adh-Dhahabi, mtu anakuambia wazi kabisa Ibn Taymiyyah anasema mimi binafsi sijawahi kuona mtu mfano wake, wala yeye hajawahi kuona mtu mfano wake. Yeye Ibn Taymiyyah mwenyewe katika maisha yake kukaa hajawahi kumuona mtu mfano wake kiilmu. Mimi sijaona wala yeye hajaona. Kina Safadi wanavyomueleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Wafi, kitabu chake Al-Wafi bil Wafayat, anaeleza kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akataja wanawachuoni kama watatu hivi wanne: Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim, Taqiyuddin Subki, Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid. Anasema watu hawa hatujaona mfano wao katika ilmu, wala miaka 100 nyuma huko hakuna mfano wao. Huko miaka 100 nyuma kuna watu wamepita wengi, wamepita watu wengi, tena miamba mizito. Miaka 20 tu nyuma hapo, sio 100, miaka 20 tu nyuma hapo wapo wakina Imamu Nawawi, naye ajua. Wapo kina Ibn Malik al-Jayyani mwenye sahibu al-Alfiya, naye ajua. Wako kina wanawachuoni wengi tu wapo, na katika azama zao wako kina Abu Hayyan al-Andalusi na wanawachuoni wengi tu. Lakini wanasema katika zama hizi na miaka 100 nyuma hawa watu hawana mfano, hajatokea mtu mfano wao. Maneno ya kuwasifu na kumsifu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika suala la ilmu halina mfano, na hakuna anayeweza kukaa mbele yake akajadiliana naye kiilmu alafu akamshinda kwa hujja na ilmu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Historia haijaandika hili, na lau lingelikuwepo basi mahasimu wangefanya haraka kabisa kulitaja jambo hili, lakini halijawahi kutokea. Kilichobakia ni kumzulia uongo. Bismillah.